Habari yako?
Watabaki wanashangaa, wanashangaa, watabaki wanaulizana imekuwaje, watabaki wanashangaa, wanashangaa, watabaki wanaulizana Sumbawanga imekuwaje bana, leo mtu kagongwa, mtu kagongwa, mtu kagongwa wapi? Sumbawanga kauziwa radi ya buku, radi ya buku, mtu kauziwa leo radi ya buku, kashindwa kuhimili. Watabaki wanaulizana imekuwaje, tunawakera. Bana, mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, sasa hivi mabando wameshusha. Nchi kama Kenya ukiweka vocha hamna kujiunga, ndio hiyo unajiunga. Lakini Tanzania sisi raha. Ukiweka bando la buku siku tatu, ushanifahamu eh? Ukiweka bando la jelo siku tatu, ukiweka bando la buku siku tatu, iwe Voda iwe Airtel, mitandao yote. Kwa sisi nachoomba mashabiki wa Yanga, kuanzia muda huu mechi imeisha, mechi tumeshinda, japo hatujacheza vizuri lakini tumeshinda. Nachoomba kanunueni vocha, mtandao unaupenda, alafu tuingie tukutane mitandaoni. Bana, tunawakera.
Kwa nini unasema hamjacheza vizuri?
Usema kweli bwana, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Hatujacheza vizuri. Mimi binafsi kama mzee wa jeneza, timu kiukweli unaona mambo ya kufanya mazoezini sisi tulikuwa tunafanya kwenye mechi. Wachezaji kipindi cha pili kidhani wamebadilika, wakasema bwana tusicheze tutafute matokeo. Unaona kipindi cha kwanza mipira ilikuwa inapotea ovyo ovyo. Polisi timu nzuri, kama wangekuwa makini wangeutoa ule uoga ule, walikuwa wanatufunga. Kwa sababu tumepoteza mipira kama mara tatu. Mkoko leo watu walikuwa wanampigia kelele atoke atoke. Hata mimi binafsi nilikuwa na asilimia kama 45 atoke, lakini ule uwepo wake uwanjani huo una kitu. Unaona kaja akafunga goli. Kwa hiyo timu ilikuwa inacheza vibaya kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili imecheza vizuri, tumeweza kushinda ushindi mzuri wa goli moja kama radi ya Sumbawanga. Unanifahamu? Kwa nachoomba mashabiki wa Yanga, tuwe na subira, tuwe na subira, tunakuja kanda ya Ziwa. Eh bana, nasemaje? Tunakuja kanda ya nini? Kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tunaondoka leo usiku, mashabiki wa Yanga, tunaondoka usiku leo, tunakuja Mwanza. Kwa hiyo mtupokee Tegeta, Mbezi, Morogoro, wapi? Mwanza tutaingia kesho saa 4, saa 5, saa 6. Kwa hiyo tunakuja Mwanza. Eh bana, KMC kama uwanja huu. Kasema anakwenda Mwanza. Mwanza si nyumbani. Kwa hiyo sisi tunasemaje, ile timu inapokelewa kule Mwanza, inapokelewa na wenye timu yao. Kwa hiyo tunakuja kushinda Mwanza. Then mwenzetu leo amekerwa Sumbawanga, haina shida. Fair play kwa sababu anaendelea kubebwa na baba yake, lakini baba yake hawezi kuingia uwanjani. Marefa sometimes wanachoka. Unaona mzee Onyango ile nyonga ilikuwa inakatika leo. Mtoto kaenda hewani kapiga kichwa, hatari ile radi.
Shukrani. Na mtazamaji wa Global TV, mechi kati ya Yanga na Polisi Tanzania imeisha na Yanga wameweza kupata bao 1-0, ambapo mashabiki wamepata bashasha kweli kweli la kuongea kwa siku ya leo. Habari yako?
Habari nzuri. Ya, ukiniona tu inadhihirisha kwamba ni habari nzuri. Ya.
Ushindi wa leo umeupokeaje?
Ushindi wa leo nimempa big up za kutosha sana kwa sababu tumeanza kuona mpira ambao ni wa mabadiliko, ni mpira wa matumaini. Kwa hiyo tuna mwelekeo mzuri kule ambako tunakwenda ni kuzuri zaidi, na hatutakubali kufungwa na mbwa mbwa yeyote hapa mjini, umenielewa? Na mikoani sisi ndo wataalamu. Sisi tunakula magimbi. Unajua nguvu ya magimbi? Wanaokula biriani leo wametia kinyesi kule, wamepigwa. Umeelewa? Kwa hiyo tunayo furaha na tunamshukuru sana Mwalimu Kaze ambaye alijua kwamba sasa hivi timu inahitaji matokeo, akajua nani wa kumtoa nani wa kuingia ili tuweze kupata furaha wananchi, na ndio maana umeona wanayanga wote tumejawa na furaha kwa ushindi mnono ambao tumeupata.
Kuita pira mihogo. Je, hili kwenu mmelipokeaje kwa siku ya leo?
Dada, pila muogo au miogo zinaongeza nguvu za kiume. Hakuna mwanaume wa daa ambaye anaweza kula pila la biriani sijui la nini akapata watoto mapacha, haiwezekani. Ni ili uweze kutoa watoto mapacha ni lazima ule miogo, ule alikasusi, ule sijui vitu gani, ule miogo nini nini, vyote unakula. Lakini wao wao wanaokula kachumbari sijui sambusa sijui kababu sijui nini nini, vipi kule Sumbawanga? Biriani limewekwa mavi haya wale sasa. Kuleni, nyinyi ndo wazee wa biriani. Biriani Sumbawanga wametia mavi haya, kuleni sasa, mnaniambiaje? Kuleni. Lakini pia tukiachana na hayo yote, tunajua sisi tumefurahia pande zote mbili, kwa mke mkubwa, kwa mke mdogo tumefurahi. Kwa hiyo mimi labda niwatetee wanayanga wenzangu ambao wamepata kero nje. Ili swala lina kera na linaumiza. TFF ni watu wenye akili. Kwa nini wasiwe na vision ya mbele ili wanayanga wasihuzunike, wasivunjike mioyo? Lakini kwa upande wa pili unaweza ukahisi kwamba labda kuna hujuma.
Watu karibia 10,000 wamerudi majumbani kwao, wakati walikuja kufaidika na timu yao, walikuja kuiona, walikuja kumuona Mukoko Tonombe wao. Kadi zinasumbua, lakini hawaangalii. Wameleta watu wachache kukatisha tiketi, watu wachache kukatisha tiketi. Watu wanataka kuingia na VIP na kawaida, lakini wengi hawajapata kuingia ndani kwa sababu hujuma zilikuwa ni nyingi. TFF wako wapi wenye mamlaka? Kwa hiyo hawashughulikii kwa sababu wanajua Yanga itapoteza mapato, Yanga haitaingiza watu wengi kuonesha kwa sababu siku za nyuma tumepiga kampeni wananchi wajitokeze, wakaona hapa tusipoweka hujuma kidogo watajaza uwanja, na kweli tulikuwa tujaze, lakini kwa fitina zao, wivu tu na wasumbua, wametuletea watu wachache, wengi wamerudi majumbani. TFF washughulikia haya mambo, haya mambo yanaharibu mpira wa soka nchini kwetu hapa. Sasa ukiwashughulikia, ngoja, ukitaka kuamini kwamba kuna hujuma, subiri kina Sambusa Kababu warudi, utaona wataweka watu wengi hapa. Umenielewa? Kwa hiyo wanachotufanyia, wanatufanyia roho mbaya na wivu, kwa sababu washazoea kwamba Yanga hawatakiwi kupata nini furaha, hawatakiwi kuingiza mapato. Kwa hiyo lazima waweke sumu, na sumu zao tumeshazigundua, na ndio maana tunalalamika. Waangalie basi hata mbele, kama huu mfumo wa electronic unasumbua basi wautoe. Hatuoni faida, wanayanga wanaumia, wanaumia, wanateseka, wanahitaji kuiona timu yao, wanahitaji kumuona Kaze, wanahitaji kumuona Mukoko Tonombe, wanahitaji kumuona Tuisila, wanahitaji kumuona Shomari Kibwana, wengi wengi wengi. Kalinyo japo leo hajacheza, lakini unakuja mtu anahangaika magetini hapa na polisi wanawapiga. Sijapenda hichi kitu.
Shukrani Akili.
Asante.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 174983. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.